Katika press release yetu ya leo hatukuona kwamba kama kuna umuhimu wa kutoa takwimu ile iliyotolewa labda na TAMWA, iliyotolewa na polisi, iliyotolewa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, lakini pia utafiti ule wa ongezeko la wanawake wa miaka 19 mpaka 49 ambao wako katika eneo la uzazi, ambao wengine wanakufa kwa ajili ya kupigwa wakiwa wajawazito ama watoto wanaofariki. Tuliona kwamba yale yote ni matatizo, lakini huu msingi wa taasisi ya familia ama familia kama taasisi ndio msingi ambao haujaangaliwa. Kwa hiyo hilo ndio liwe mjadala wetu kwamba kama tungekuwa na misingi mizuri katika familia na tukaiona familia kama taasisi, mtu anapoingia katika ndoa ama mtu anapoamua kuwa na mtoto, mtu anapopewa jukumu la kumlea mtoto katika familia, akaona kwamba ile ni taasisi ambayo ina mifumo yake na ile mifumo inaangaliwa. Mtoto anaingia nyumbani saa ngapi, anarudi saa ngapi, amepata chakula, anasoma, amelipiwa ada ya shule, anapata muda wa kucheza vizuri. Kama mifumo ya taasisi ya familia ingekaa sawa sawa, yamkini hata hizi takwimu nyingi ambazo zinatuzunguka za ubakaji, leo kesho ulawiti umeongezeka, vipigo kwa wanaume na vyenyewe vimetokeza mwaka 2023 vimekuwa vingi. Hayo yote yangekuwa hayapo endapo tungekuwa tumeangalia, Watanzania tungekuwa tumeangalia familia kama taasisi. Cha msingi kwanza kwa wanahabari ni kutambua kwamba siku hii ya familia ni siku muhimu, na hivyo kuiandika taarifa za kutosha na kuitengenezea uchunguzi wa kutosha. Kwa mfano, sisi wakati tunafanya uchambuzi tuligundua kwamba Tanzania hatuna sera ya familia. Sio Tanzania peke yake, kwa Afrika ni nchi chache sana ambazo zina sera ya familia kama sera ya familia, lakini ina umuhimu wa kuwepo kwa ile sera. Kwa hiyo sababu hizi sheria zote, kwa mfano sheria ya SOSPA ambayo inakataza ya makosa ya kujamiana, endapo kungekuwa kuna msingi wa na ile sera nimeitaja kwa sababu ni sera ambayo TAMWA ilikuwa kinara katika kuhakikisha kwamba inakuwepo. Endapo tungekuwa tuna msingi imara ama mifumo imara ile ambayo ilikuwa imezoeleka katika jamii, lakini pia na serikali yetu ingekuwa na mifumo mizuri ya kuiangalia hii taasisi kama ambavyo zinaangaliwa taasisi nyingine, inawezekana kwamba tungepunguza makosa mengi na matatizo mengi ambayo yanakuja kuwa kama matawi yanayokatwa na sheria nyingi ambazo tumekuwa tunaziendeleza kila wakati.
Hatukuja na statistics za kusema labda kuna matukio hayo, ila tunachotaka zaidi, yani taasisi hii ya familia ijulikane ni kiungo muhimu sana. Yani hata nyinyi wenyewe hapo mkikaa mkiangalia zamani, naweza nikasema katoa mfano, wakati sisi tunalelewa sisi, imezoeleka kwamba baba ndio mtafutaji, mama pia ni mtafutaji, lakini mama ana jukumu la kuangalia watoto. Sasa hiki kitu ambacho sasa hivi ukiangalia hali imebadilika. Yaani baba wengi sasa hivi wamekuwa hawafanyi huo wajibu wao wa kuangalia familia zao. Kwa hiyo unajikuta kuna wanasema single parents, ambao sasa hii single parents mara nyingi inapelekea mama anaelemewa, mara nyingi anaachiwa mama, mama anaelemewa, watoto wanaanza wanakosa yani mafunzo, kwa sababu mama sasa ule muda wake mwingi anatafuta, yani ile nafasi ya baba sasa imechukuliwa na mama katika cases nyingi. Kwa hiyo watoto wanakuwa hawapati mafunzo, watoto wanaanza kwenda wengine mitaani, ndio hivyo wanapata mimba za utotoni, watoto wengine wanabakwa, tena wengine na ndugu wa karibu tu. Sasa kwa sababu hakuna sera inayobana kusema labda kama mzazi hajafanya majukumu yake nini atachukuliwa hatua gani? Na ndio maana tumewataja serikali, kwa sababu utakuta mfano serikali ya mtaa ndio inajua watu wake. Kwa hiyo tunaamini kwamba serikali ya mtaa itaweza kujua kwamba kuna nyumba fulani, kuna malezi fulani ambayo hayo ndio yanapelekea labda kuleta kuongezeka ukatili au huo ukatili pia serikali ya mtaa utakuta inajua. Kwa hiyo sisi tunachotaka hii taasisi ya familia itambulike kama taasisi nyingine, kwa sababu ndio chanzo cha matatizo mengi sana yanayotokea katika jamii, ni kwa sababu hiki kitu familia kilikuwa kama kimesahaulika.
Kwa hiyo tunataka taasisi ya familia itambulike kwamba ni kiungo muhimu sana. Yaani kama familia itakuwa madhubuti, baba anaelewa wajibu wake, mama anaelewa wajibu wake, watoto wanaelewa, haya hizi kesi zingepungua kwa kiasi kikubwa. Asante.
Na pengine kwa kuongeza, kwa kujibu kwa swali lako kwamba waandishi wa habari mfanye nini, waandishi wa habari ni kuendelea kuona kwamba familia ni taasisi. Kama ambavyo tunasikia kuna taasisi ya kuzuia rushwa, si kuna taasisi gani, taasisi ambazo zimekuwa imara. Tulipe kipaumbele suala la taasisi ya familia. Na hapo tutakuwa tumeepukana kuona watoto ambao wako mtaani, lakini pia hata kama mtoto akatokea yuko mtaani atalindwa kwa sababu ile taasisi ya familia itakuwa inafanya kazi. Lakini zile idara mbalimbali ambazo ziko katika wizara yetu ya masuala ya jinsia, wanawake na makundi mbali nani maalum, itakuwa imepata uwezo zaidi, hasa hizi idara za ustawi wa jamii zitakuwa zimepata uwezo zaidi wa kuweza kuwajibisha na jamii pia itawajibika zaidi katika masuala ya malezi pamoja na makuzi katika jamii yetu. Kwa mujibu wa taarifa za Umoja wa Mataifa, sasa huu ni mwaka wa 30 wa kusherekea ama kuadhimisha siku ya familia duniani. Lakini kama alivyokuwa amezungumza Florence hapo awali ni kwamba kumekuwa hakuna mwamko mkubwa. Wiki iliyopita tulimsikia Mheshimiwa Gwajima alikuwa na mijadala ya siku ya familia, na mpaka hata tumekuja na hii, serikali imekuja na hii kauli mbiu inayosema tukubali tofauti zetu kwenye familia, kuimarisha malezi ya watoto. Manake ni kwamba na wenyewe wameona kwamba kuna umuhimu wa kuiadhimisha kwa namna kubwa zaidi hii siku ya familia. Na pengine kwa maadhimisho na kwa wito huu wa familia kuonekana kwamba ni taasisi muhimu, mwakani wakati wa maadhimisho kama haya yatakuwa ni makubwa zaidi kama ambavyo tumekuwa tukisikia maadhimisho mengine, kwa mfano siku ya wanawake duniani ambayo imekuwa ikiadhimishwa kwa ukubwa zaidi. Lakini hii ambayo ndio yenye taasisi ile inaogusa kuleta maadili, kuleta desturi, kuleta uzalendo, imekuwa haiadhimishwi kwa kiwango kikubwa. Mtoto kwenda bweni, unaweza kwanza inategemea kwa sababu nyingi ambazo zinasababisha wazazi kwenda watoto kuwapeleka watoto bweni. Lakini ifike wakati ambapo imebidi sana kwa ajili ya ustawi wa mtoto ndiko mtoto apelekwe bweni. Isiwe tu pale ambako unakuta mzazi kwa sababu hataki majukumu ya mtoto, hataki kuwajibika kumlea mtoto ambaye alimpata yeye mwenyewe, kwa anaanza kushawishi mzazi mwenzake wapeleke mtoto bweni ili wakae huru na maisha yao. Kwa hiyo mtoto atakaa kule, atalelewa, baada ya kipindi cha muda fulani, labda miezi 3 au 6, ndio mtoto anarudi nyumbani. Kwamba hii pia wazazi, kama taasisi ya familia itakuwa imejengwa vizuri, watu wataona athari. Ukweli kuna athari kubwa, kwa sababu mtoto mdogo anahitaji malezi ya wazazi wake, anahitaji malezi ya watu wake wa karibu ambao watamwangalia na kumkuza katika hekima na kimo. Lakini unakuta kama kila mzazi ama inatokea kama fashion ya kupeleka watoto bweni, inasababisha kwanza wazazi hawawajibiki kwa watoto wao. Kwa hiyo wanaona kwamba ni sawa tu kupata watoto na kuwatelekeza bweni kwa sababu pesa wanazo. Lakini inawezekana pia mwingine amewapeleka watoto wake bwenini kwa sababu ya mazingira anayoishi, anaona ni hatari kuliko yale mazingira ya kule bweni. Kwa hiyo tunapokuwa na sera kama hii ya familia ambayo inaangalia ile taasisi kwa ujumla, kwa sababu ni sera ambayo itaangalia malezi pamoja, yani malezi na ustawi wa watoto, inamaanisha kwamba hata vile vituo ambavyo ni vya kulelea watoto vitaangaliwa viwe katika kiwango ambacho ni cha malezi bora ya watoto, sio tena chanzo cha watoto kufanyiwa ukatili kama ambavyo tumekuwa tukiona ripoti za waandishi wa habari kwamba watoto wako bwenini na wanafanyiwa ukatili wa namna moja ama nyingine. Lakini pia wale wazazi ambao wanaojiandaa kuwa wazazi watakuwa wanajua ninapoanzisha hii hatua ya kupata watoto, ni lazima niwajibike katika hatua niliyoamua mimi mwenyewe bila kulazimishwa na mtu yoyote, kwa sababu wale watoto wanaotaabika hawakuomba kuzaliwa, Wala hawakutaka kuzaliwa na mzazi wa namna ile, lakini jamii inao wajibu wa kuwalinda na kuwatunza.